Oi bana, karibu sehemu ya pili. Ndiyo sehemu hii kumfahamu Pablo Escobar kutoka Colombia. Hii sehemu nitakueleza namna ambavyo huyu jamaa alivyokuwa akiishi kitajiri. Hatari sana. Shukran sana kwa mwandishi wa makala hii Habib Anga. Unaweza kumfuata Instagram @HabibAnga. Mimi ni Dula Planet, msimulizi na editor wa mchongo mzima. Hivyo kutokana na utajiri uliopitiliza wa Pablo Escobar, alithubutu kujitengenezea makazi ya kuishi ambayo namna pekee ya kuyaelezea ni kana kwamba alijitengenezea pepo akiwa duniani. Katika mji mdogo wa Puerto Triunfo, takriban kilomita 150 kutoka katika mji wa Medellin, Pablo alinunua eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba 20 na kujenga makazi yake na familia yake, na akayaita makazi haya Naples Estate. Licha ya majengo ya kifahari ya kuishi yeye na familia yake, pia makazi haya yalikuwa na bata la kwenda, amini. Ndani ya makazi haya kulikuwa na uwanja wa ndege binafsi, hii ni private airport, bustani maalum ya sanamu za kuchonga na kufinyanga. Kulikuwa na sehemu maalum ya kuhifadhi magari ya kifahari na pikipiki za kifahari kwa ajili ya kutazama tu. Kulikuwa na uwanja wa mbio za magari madogo, kulikuwa na uwanja wa mapigano ya ng'ombe, na pia ndani ya makazi haya kulikuwa na mbuga ya wanyama ya kutengeneza, tunaita zoo, ambapo Pablo alikusanya aina mbalimbali za wanyama kutoka kila kona ya dunia na kuwaweka humo. Katika geti la kuingia kwenye makazi ya Pablo, sehemu ya juu ya geti ilining'inizwa ndege. Ndiyo, hii ni ndege halisi kabisa, kama urembo tu. Ndege hii aina ya Piper PA yenye namba ya mkia HK 6117, hii ndo ilikuwa ndege ya kwanza aliyoitumia Pablo kuingiza mzigo wake wa kwanza wa cocaine nchini Marekani. Hapa katika makazi haya ndipo ambapo Pablo Escobar aliishi yeye na familia yake. Moja ya vitu muhimu vya kihalifu alivyovifanya Pablo na kufanikiwa kuibuka kama kinara wa uhalifu Amerika ya Kusini ilikuwa ni kutekeleza sera yake aliyoianzisha yeye mwenyewe ili kudhibiti serikali na vyombo vya ulinzi, ambapo sera hii aliiita plata o plomo, yani fedha ama risasi, akiwa na maana kwamba kama wewe ni mtu wa serikali na ikitokea mmezinguana, basi atakupa fedha, yani rushwa. Kama ukikataa kupokea fedha, basi anakupiga risasi. Sera hii ilimfanya Pablo aogopewe na watendaji wa serikali pamoja na vyombo vya usalama, na ikapelekea wengi kukubali plata, fedha, wakihofia kupoteza maisha endapo angekataa fedha kutoka kwa Pablo. Hii ilimsaidia Pablo Escobar kuwa na vibaraka wengi katika serikali na vyombo vya ulinzi na usalama. Lakini sera hii iligharimu maisha ya watu wengi sana, wale ambao walikataa kupokea fedha kutoka kwa Pablo, na mojawapo ya matukio mawili yanayokumbukwa sana ya utekelezaji wa sera ya plata o plomo ni haya. Kwanza, uvamizi wa mahakama kuu Colombia mwaka 85. Mwaka huu, baada ya mabishano ya muda mrefu bungeni kuhusu vifungu vya kikatiba vinavyokataza raia wa nchi ya Colombia kukabidhiwa kwa nchi ya kigeni akiwa kama mhalifu, hatimaye serikali ikafungua kesi ya kikatiba mahakama kuu ya Colombia ikitaka ruhusa ya kukabidhi baadhi ya wahalifu kwa serikali ya Marekani ikitokea wakikamatwa. Suala hili lilikuwa linamlenga moja kwa moja Pablo Escobar, kwani serikali ya Colombia ilikuwa inapewa shinikizo kubwa na Marekani kuwa wafanye marekebisho ya kikatiba ili ruhusu raia wa nchi hiyo ambaye ni mhalifu akabidhiwe kwa nchi ya kigeni. Haya yalikuwa ni maandalizi endapo ikitokea Pablo Escobar akikamatwa. Pablo akajitahidi kwa juhudi zake zote kuhonga serikali na hata kutoa onyo kwa mabadiliko haya ya kikatiba yasifanyike, lakini serikali iliendelea na mchakato kutokana na shinikizo waliokuwa wanapata kutoka kwa Marekani. Inajulikana kwamba Pablo mara kwa mara alikuwa akiapa mbele za watu wake wa karibu kuwa kamwe hatakubali kufungwa katika nchi ya Marekani, na alikuwa na msemo anaopenda kusema kwamba ni heri kuwa kaburini Colombia kuliko kuwa hai kwenye gereza la Marekani. Baada ya juhudi zake zote za kuionya serikali kutobadili katiba kushindikana, hatimaye Pablo akakodi kikundi cha wapiganaji wa msituni kilichoitwa M19 ili wasaidie kumaliza tatizo lake. Siku ya Novemba 6 mwaka 1985, majaji 25 wa mahakama kuu walikuwa katika vikao vya mwisho kujadili na hatimaye waweze kuridhia mabadiliko haya ya kikatiba. Lakini kabla ya kumaliza vikao vyao na kuridhia mabadiliko haya, walivamiwa na wapiganaji wa kikundi cha M19.
Wapiganaji hawa walivamia na kuteka mahakama kuu kwa muda wa siku 2 na zaidi ya nusu ya majaji waliuawa na waliosalia walichukuliwa mateka. Majaji hawa waliochukuliwa mateka walikuja kutumika kama sharti muhimu la kuibana serikali waache kurekebisha katiba ili waweze kuachiwa. Baada ya serikali kukubali kuacha kubadili katiba, hasa kipengele cha kukabidhi wahalifu kwa nchi ya kigeni, majaji wote waliotekwa wakaachiwa. Tukio la pili linalokumbukwa sana la utekelezaji wa sera ya Plata o Plomo lilikuwa ni mauaji ya mgombea urais wa Colombia aliyeitwa Luis Carlos Galani. Galani alikuwa anaongoza kwenye kura za maoni nchi nzima na alikuwa anatarajiwa kushinda kwenye uchaguzi mkuu wa urais wa Colombia mwaka 1990. Mmoja ya sera kubwa aliyokuwa anaihubiri kila kona ya nchi ilikuwa ni kupambana na magenge ya mihadarati, hasa hasa akilenga genge la Medellin Cartel na kiongozi wake Pablo Escobar. Pablo alimtumia barua kadhaa ambazo ziliwekwa nje ya nyumba yake kwenye kisanduku cha barua, akimwonya na kumkataza aachane na sera hiyo ya kumsakama yeye pamoja na washirika wake wa Medellin Cartel, lakini bwana Galani alionekana dhahiri amezamilia kutekeleza sera hiyo endapo angechaguliwa kuwa rais wa Colombia. Baada ya hapo, Pablo akakodi wadunguaji maalum kufuatilia nyendo za Galani na akawapa amri ya kumpiga risasi mara tu wakipata upenyo wa kufanya hivyo. Wiki kadhaa baadaye, akiwa kwenye kampeni katika mji wa Sacho, alipokwenda kuhutubia wafuasi wake wapatao 10,000 waliokusanyika wakisubiri kumsikia, na mara baada ya kuwasili na kupanda jukwani, kabla hajatoa hata salamu kwa wafuasi wake, alidunguliwa na risasi na kupoteza maisha papo hapo. Tukio hili lilizua taharuki nchi nzima na imekuwa skendo yenye utata mpaka leo hii nchini Colombia, kwa sababu kuna tetesi kuwa viongozi wa serikali, polisi pamoja na mashushushu walishirikiana na Pablo kutekeleza mauaji haya. Licha ya Pablo kuonekana kama adui namba moja nchini Marekani na baadhi ya watendaji wa serikali ya Colombia, hali hii ilikuwa tofauti kwa raia maskini wa Colombia ambao wengi wao walimuona kama shujaa wao, na katika mji aliozaliwa na kuishi wa Medellin anaonekana zaidi ya shujaa, kwani mpaka leo hii wanamuona kama ni aina fulani hivi ya masihi waliopewa. Hii inatokana na umahiri wa Pablo Escobar katika uhusiano na jamii iliyokuwa inamzunguka. Pablo alikuwa ni mtu mwenye kusaidia maskini nchini Colombia, pengine kuliko hata serikali yenyewe. Pablo alijitolea kweli kweli katika kuboresha huduma za jamii kama vile kujenga mahospitali, shule, nyumba za wazee, nyumba za kuishi kwa ajili ya maskini, na akawekeza fedha nyingi kujenga miundombinu ya kanisa Katoliki na nyumba za kuabudia. Pia Pablo alijenga vituo vya kuendeleza watoto katika mpira wa miguu, alifadhili klabu mbalimbali za wakubwa za mpira wa miguu na alijenga viwanja vya kisasa kabisa vya mpira na michezo mingine. Ilifikia hatua mpaka Pablo alikuwa anawapa fedha taslimu wananchi wa Medellin ili waweze kujikimu kimaisha. Mambo haya yote yalifanya wananchi wampende na kumfumbia macho uhalifu wake aliokuwa anaufanya. Kwa mfano, katika mji wa Medellin ilifikia hatua kana kwamba wananchi wote walikuwa ni walinzi wake binafsi, kwani walikuwa wakimtonya kila walipoona polisi wageni wakiingia hata kwa siri kwenye mji huo, au wakati mwingine walikuwa wakitoa taarifa za uongo ama kukataa kusema chochote pindi wakiulizwa na vyombo vya ulinzi kuhusu nyendo za Pablo. Hii ilimfanya Pablo azidi kujizatiti na kuongeza mahaba kwa wakazi wa Medellin na raia wa Colombia kwa ujumla. Tafadhali usikose sehemu ya tatu kufahamu mengi zaidi, haswa vita kuu ya kwanza ya magenge ya mihadarati.